Ni bahati mbaya kwamba mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka wa fedha 2017 na 18 yanaletwa mbele ya bunge hili kujadiliwa na kupitishwa wakati ambapo hali ya uchumi wa nchi yetu ikiwa imeporomoka vibaya ndani ya kipindi cha mwaka mmoja tu tangu serikali ya awamu ya tano ingie madarakani. Kuporomoka huku hakujawahi kufikiwa kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita, kwani takwimu zinaonyesha kuwa katika robo ya kwanza tangu 2011 ukuaji wa pato la taifa ulikuwa kama inavyoonekana kwenye mabano: 2011 asilimia 7.9, 12 7.1, 13 6.3, 14 8.3 na 15 5.7. Wakati Benki Kuu ya Tanzania inatoa takwimu hizi za kiuchumi zinazoonyesha kuwa uchumi unasuasua, serikali kupitia TRA imekuwa ikijigamba kwamba makusanyo ya mapato yameongezeka na kwamba uchumi uko imara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa utafiti mdogo wa kiuchambuzi uliofanywa na kambi ya upinzani bungeni ni kwamba mapato ambayo TRA inasema yameongezeka ni hewa. Hii ni kwa sababu bandari ambayo ndio chanzo kikuu cha mapato ya serikali, miongoni mwa vyanzo vikubwa vya mapato ya serikali, imekumbwa na mtikisiko mkubwa kutokana na mizigo iliyokuwa inaingia kupitia bandari hiyo kushuka kutoka tani 25,000 kwa siku hadi tani 5,000 kwa mujibu wa taarifa za kamati ya viwanda na biashara. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka serikali kuwa wazi na kuambia wananchi ukweli kuliko kuwadanganya kuwa mapato yameongezeka wakati hali ya maisha inazidi kuwa ngumu. Aidha, serikali izingatie demokrasia na utawala wa sheria. Hii misuli ya serikali ya kutoa matamko kila kukicha na kukandamiza shughuli za kikatiba za kisiasa za vyama vya upinzani vinawatisha wawekezaji wakubwa na hivyo kuwafanya wazuie mitaji yao kuingia kwenye mzunguko kwa hofu kwamba pengine kutatokea machafuko ya kisiasa alafu akapata hasara.